Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema serikali imefanikiwa kukamata jumla ya meno ya tembo 28 katika ghala moja iliyopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam yenye uzito wa takribani kilo 200,376. Dorcas Raimos anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri Maghembe amesema meno hayo yaliyokamatwa tarehe 13 na 14 mwezi wa 8 mwaka huu yanaonekana ni ya tembo waliouawa miaka ya nyuma, ikikadiriwa kuuawa miaka 2013 au 14 na wahalifu hao kuyaweka majumbani mwao wakiendelea kutafuta masoko.
Lakini hawa tumewakamata na wako wengine ambao tunawafuatilia, na mimi najua katika siku hizi chache 3, 4, 5 tutawakamata pia, wananao meno ya zamani. Na nataka niwaeleze kabisa kwamba tunafanya kazi kubwa sana kama serikali kuwatafuta na kuwapata, na tutakapowapata, nimepata kusema mara nyingi tu, watakiona cha mtema kuni.
Sanjari na meno hayo ya tembo, Waziri Maghembe amewataja wahalifu 6 waliokamatwa nayo kuwa ni Mohamed Yahya Mohamed almaarufu Mpemba, Bakari Zuberi Seluni mkazi wa Mbezi Beach ambaye pia ni mwenyekiti wa serikali za mtaa na imamu wa msikiti wa Huda uliopo Mbezi Beach, Juma Saleh Jebo mkazi wa Manzese jijini Dar es Salaam, Hamisi Rashid Omari mkazi wa Mbezi, Amir Bakari Shelukindo mkazi wa Gairo Morogoro na Ahmed Shabani Bakari mkazi wa Mkuranga. Katika hatua nyingine, Waziri Maghembe ameelezea kusikitishwa kwake dhidi ya mauaji ya mshirika mkubwa wa serikali katika kupambana na ujangili Wayne Lotter, raia wa Afrika Kusini aliyeuawa usiku wa jana Masaki jijini Dar es Salaam.
Hatujui motive na wala hatujui ni nani ambaye amefanya yale mauaji, na polisi wanaifanya hiyo kazi, na nimepewa taarifa kwamba mwelekeo wa polisi katika kuwafikia hao wauaji uko karibu. Kwa hiyo tungoje, mimi nashauri sana tusubiri ili tuweze kupata taarifa ya polisi kwamba ni kitu gani hasa kilitokea katika jambo la huyu bwana.
Dorcas Raimos Mtenga, Channel 10.